Nasoro, mambo vipi?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Tushukuru kwa sote kufika siku ya leo na kukutana na wewe Nasoro. Nafasi adhimu sana. Wapenda soka wanaofuatilia chaneli yetu wanapenda sana kukufuatilia Nasoro Yanga. Nasoro, habari nyingi za kimichezo zimevuma kwa kipindi hiki na zimechukua nafasi sana. Kubwa zaidi ni linalohusu Yanga Princess kuhusiana na mchezaji wake Jenine, ya kwamba inabidi achunguzwe.
Jenine mwenye goli 15 zungumza.
Mwenye
Goli 15 Jenine. Huyo mwanamke shupavu.
mwanamke.
Shupavu, fundi wa mpira.
Sasa mashaka ndio yanapoanzia hapo. Upande wa shirikisho la soka linasema kwamba inabidi achunguzwe, wana mashaka naye kwamba anaweza kuwa na jinsia mbili ama anaweza kuwa sio jinsia ya kike, ni jinsia ya kiume, hivyo anatakiwa kwenda kwenye uchunguzi. Na Young Africans mmekubaliana na hilo, tuanzie hapo.
Ujue mimi nacheka kwa masikitiko makubwa sana kwa soka letu. Yaani soka letu linaenda kuonesha mambo ya ajabu mno. Yaani kwa wenzetu haya masuala hayawezi kutokea. Sijui hawa viongozi wanakaa kufikiria au wanakaa wanaotoka wanalopoka tu maneno. Wewe unaenda kuniambia yule ni mwanamke, sawa, anacheza mpira, si ushanielewa? Leo hii unaenda kumwambia mwanamke akapimwe. Kwa hiyo nyinyi mna uhakika yule sio mwanamke? Alafu pili wanasema ana jinsia mbili. Wewe uliwahi kumuona mtu ana jinsia mbili? Katika maisha yako uliwahi kumuona mtu ana jinsia mbili? Ujue kama tunaongelea mpira, uache mpira uchezwe. Mimi kwanza nawapongeza viongozi wa Yanga. Nawapongeza viongozi wa Yanga sehemu moja. Kabla hajapimwa mchezaji wetu, si tunataka Simba nao wapimwe wachezaji 15. Tunataka JKT Tanzania nao wapimwe wachezaji 15. Alafu ndo na yeye akapimwa. Pili, hili kwa nini kwa wachezaji wa Yanga wakija bora wakapimwe? Kama unakumbuka Luvanga alikuwa anacheza mpira Yanga Afrika, walikuwa wanasema pana jinsia mbili. Si ushaelewa? Aende kupimwa, akaenda kupimwa, hajaonekana. Je, hapa tujiulize, shirikisho ndo ameandika barua huyu akapimwe. Sasa je, kama akionekana mwanamke, je, wao watafanywa nini? Kwa sababu tayari ushaenda kumdhalilisha mtu. Kwa sababu hivi unavyoongea kumwambia mtu ana jinsia mbili, maana yake unamdhalilisha. Si ushaelewa mpaka hapo?
Nakuelewa.
Kama mwanaume, kama mwanamke unaenda kumwambia ana jinsia mbili, wana wasiwasi naye pengine mwanaume, alafu umeenda kumpima, umeenda kumkuta yeye ni mwanamke. Sawa, maana yake wewe ushamdhalilisha. Sasa hivi sehemu zote watu wanazungumziwa yeye. Si ushaelewa? Je, hapo udhalilishaji wake yeye akishaenda kupimwa akionekana mwanamke, je, wao kama wao watachukuliwa hatua gani? Kwa sababu kabla ujue viongozi wa Yanga nao waangalie kabla hajaenda kupimwa, wao shirikishwa tuthibitishie, huyu akienda kuthibitisha tayari mwanamke, wao watachukuliwa hatua gani? Wataachia ngazi kwa sababu wamekurupuka? Si ushaelewa mpaka hapo?
Nakuelewa Nasoro.
Kama atakuwa mwanamme, sawa, itabidi klabu ya Yanga ichukuliwe adhabu na pointi alizocheza yule bwana, yule bibi zikatwe. Si ushaelewa mpaka hapo? Je, yule akishaenda kujulikana mwanamke halali na wao tayari washaenda kumpima na tayari washamdhalilisha, je, wao watachukuliwa hatua gani kama shirikisho? Maana wamekurupuka.
Yaani unataka watu wenye mamlaka nao wachukuliwe hatua.
Sasa hii si umeandika barua apimwe? Maana tayari una mashaka. Sasa yale mashaka sio, na yule mtu tayari ushamdhalilisha. Kwa sababu kama mwanamke unamwambia uende ukampime una wasiwasi naye, sio mwanamke, tayari ushamdhalilisha.
Lakini Nasoro, kama ni soka la wanawake lazima wacheze wanawake
Na ndio maana kurudia, usajili ushafungwa. Si ushaelewa? Muda pingamizi ushafungwa. Sasa hivi ligi zinachezwa. Na hii hapa huyu anaenda kupimwa kwa sababu ipo mechi ya Simba na Yanga ya wanawake dabi. Ndio muoga wanamuogopa.
kwenye ngao ya jamii.
Ndio ngao ya jamii, si Simba na Yanga lazima ifungue ngao ya jamii. Si ushaelewa? Sasa sisi tunawaomba kitu kimoja. Tunachowaomba sisi na wao kwanza shirikisho watoe tamko. Yule kashaenda kupimwa kaonekana mwanamke, wao wanachukuliwa hatua gani? Kwa sababu tayari ushamdhalilisha mtu. Hapa viongozi wa Yanga wakae madhubuti. Sisi tunaongea mashabiki ujue. Sisi mchezaji wetu anaenda kudhalilishwa. Kama anaenda kudhalilishwa, sawa, viongozi kama viongozi nao wasimame waweke kidete kumtetea mchezaji wetu.
Kwa sababu mpaka sasa hivi naongelea mitandaoni unamdhalilisha mchezaji kwa sababu mchezaji mwanamke. Si ushaelewa? Angekuwa mwanaume hata wachezaji wa Yanga wengine wanawake wanaolala naye sasa wangekuwa tayari washaongea. Si ushaelewa? Sababu wanawake si wapo kempu. Umeelewa sijui?
Lakini Nassoro, kuna baadhi ya taarifa zinasema kwamba kuna wanawake ambao wameenda kusema kwamba wameshiriki naye tendo.
Au wanawake wepi? Sio walisema watoke kwenye TV, watoke kwenye maredio tuwasikie. Sio tunataka kudanganyana. Si ushaelewa? Tusitake kudanganyana, watoke tuwasikie. Shehe wangu. Kwa hilo hapo sisi tunawaambia na wao shirikisho inabidi kama ataenda kuonekana mwanamke inabidi nao waajibike. Kama shirikisho na wao, kama ataenda kuonekana yule mwanamke, shirikisho nao inabidi waajibike kwa sababu wameenda kumdhalilisha. Si ushaelewa? Kwa sababu huyu akionekana mwanaume itaonekana Yanga amefanya makosa, ameenda kumsajili nani? Mwanaume. Si ushaelewa? Akionekana mwanamke, sawa. Kwa hiyo maana yake usimdhalilisha kwenye vyombo vya habari. Nyinyi kama nyinyi mliokurupuka. Sawa? Nyinyi mmekurupuka, nyinyi mliokurupuka, mnachukuliwa hatua gani? Lazima msumeno ukate huku na huku, sio msumeno ukate sehemu moja. Mimi yangu ni hayo.
Lakini Nassoro, kuelekea kwenye ngao ya jamii huo muda unatosha, na Yanga nao pia wanasema wachunguzi wa wachezaji 15 wa Simba na wa JKT, na Yanga mchezo wake wa kwanza wa ngao ya jamii anaanza na JKT Tanzania, huku Simba akianza na wale Mashujaa. Hiyo sasa imekaa vipi? Muda mbona ni mchache sana mpaka hayo uchunguzi uje ukamilike?
Sasa wao wanataka achunguzwe mchezaji wa Yanga na wengine 15 wachunguzwe. Sawa, mechi ni kesho. Hii haziwezi kucheza mtu yoyote. Sisi kama yetu wacheze na wao wasicheze. Watoto wachunguzwe. Sio eti mtu anatafutiwa nafasi kusudi asicheze. Yaani mchezaji wa Yanga anatafutiwa nafasi asicheze. Si ushanielewa sio? Ila wengine wacheze. Kwa hiyo basi watu wapimwe. Kusudi kila mtu wakienda kucheza waonekane ipo sawa. Yule ni mwanamke shehe wangu, mimi labda nikwambie. Yule ni mwanamke, ila wapo wanawake wenye sauti kama ya kiume. Si ushaelewa? Yule mwanamke na ana sauti kama ya kiume na ataenda kumpima ataenda kuona. Ila sisi tunahitaji kama yule ataenda kupimwa maana kazalilishwa na uongozi wa shirikisho, sawa, na wao waajibishwe.
Kama atakutwa ni mwanamke.
Kama atakutwa ni mwanamke, basi uongozi waajibishwe, wameenda kumdhalilisha.
Shukrani Nassoro.
Asante.